Mzee, umekuja sura asubuhi yote.
Habari ya kutana mzee sipendi. Sio nikwambia mimi ukija kwangu mimi niite baba.
Haya baba, ugeni wetu.
Wageni hawa. Ah. Sawa, karibuni.
Asante sana.
Babu kachukua swala ndani.
Baba, kama nilivyokuambia, hawa ni wageni wetu.
Naam. Naam.
Yeah. Na wamekuja hapa wana matatizo.
Naam.
Yeah. Mimi wamenisimulia. Wamenihadisia. Lakini mimi walikuwa wamenikuta hapa katikati hapa niko naelekea kwenye mihangaiko yangu, baskeli yangu ikatoka cheni nikawa nairekebisha. Wakanieleza kwamba wametoka huko kwenye kijiji si cha wapi huko kijiji cha katikati huko, wamepata mafuriko.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo wamekuja hapa wanataka msaada wako. Ila tatizo lao kubwa ni chumba.
Sawa. Chumba kipo.
Lakini kwamba mzee wangu tuwasaidie, hawana chochote.
Sitakuelewa baba.
Yaani hawana fedha.
Sasa nyumba hiyo iliyotoa hapo hajakaa hali yako hali yao duni, hajakaa hapa kwa balozi hapa nyumba kumi au kwa mwenyekiti. Au sasa jamii hapa. Hii nyumba bwana ya kupangisha.
Mzee wangu tuwasaidie kwa mwezi mmoja tu. Baada ya hapo watalipa.
Sawa, maana kwa sababu mtu kwenye mbalala mafuriko nawapa mwezi mmoja jamani. Mwezi mmoja ukimalizika mtoka nyinyi mshajiweka sawa sawa, nataka kodi yangu.
Sawa.
Sawa mzee.
Kodi yangu mimi hapa ni shilingi 20,000 tu, wala si wala nyingi.
Ah, tunashukuru sana mzee, hatujalitegemea hilo.
Labda nikutoe wasiwasi mzee. Mimi hawa ni watoto wangu. Huyo ni mwanangu wa kumzaa na huyo ni mkewe. Kwa hiyo wote ni familia moja. Na kuhusu swala la kodi, sisi tutajitahidi. Swala la kodi halitotusumbua. Kwa hiyo hilo mzee wangu naomba tu
Haya, bwana kwa kaonyeshe.
tutajitahidi kwa hilo.